Asanteni sana. Kwanza wacha mimi nataka nimshukuru Mungu, ametupatia nafasi tena, tumefika hapa Murang'a kwa mara nyingine, Murang'a County, Murang'a High School. Vile mumesema, mimi si mgeni hapa tena. Hii ni mara yangu ya tatu kuja hapa Murang'a na nimefurahi sana kufika tena hapa Murang'a High School. Kuna kazi nyingi tumefanya pamoja na nyinyi. Huyu chairman wa bodi yenu ni rafiki yangu, Bwana Kuria principal wenu ni rafiki yangu, na sote sisi ni timu moja. Pongezi, pongezi kwa jengo ambayo tumeanzisha leo. Unajua pale nilikuwa mahali mko, when I was in high school like you, I was the captain of the dining hall. Sasa leo hapa tumewajengea dining hall, na mimi nataka niseme pongezi sana kwenu. Mtaweza kutumia hiyo dining hall ambaye pia ni multipurpose hall ya kuwasaidia kama wanafunzi wa hapa Murang'a. Na kwa sababu tunazidi na kuweka pesa katika sekta ya elimu, nataka niwaulize nyinyi nyote, mwaka huu kwa mfano, katika budget yetu tumeweka bilioni 630 kwa elimu ya watoto wetu kuanza primary school mpaka university. Na tumefanya hivyo kwa sababu elimu ni ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Elimu ndio inaleta usawa kwa Wakenya wote. It is through education that we can create equity and we can create equality in Kenya. We can give the child of every Kenyan an opportunity to be their best. Na ndio sababu hiyo sekta ya elimu, wakati tumechukua nafasi ya uongozi, kulikuwa na changamoto nyingi katika sekta ya elimu. Watu hawakukuwa wanaelewa CBC itaendelea namna gani. Kulikuwa na matatizo ya walimu, kulikuwa na matatizo ya capitation, kulikuwa na matatizo ya university zetu zilikuwa na madeni kubwa, na ndio sababu tumechukua hatua thabiti na hatua intentional, ile makusudi. Tumechukua hatua kwamba number one, tutaongeza waalimu ambao watatusaidia kusomesha watoto wetu, na sababu hiyo ndio tumewaajiri kufikia sasa in the last one year waalimu 56,000 kutusomeshea watoto wetu. Ndio sababu tumehakikisha ya kwamba mambo ya junior secondary pia tumeweka double the resources that are required. Vile vile tumeongeza pesa ambayo inaenda kwa Higher Education Loans Board, na tumebadilisha ile mwenendo ama program ambayo tunapatiana badala ya grants, sasa tumebadilisha tunapatiana scholarship, kwa sababu tunataka watoto wetu, hasa watoto wetu from vulnerable families, tuhakikisha kwamba wanapata elimu by making sure that all children from vulnerable families will now get 100% scholarship in our TVET and in our universities, so that we can make sure that we carry everybody. Hiyo mpango yote tumefanya kwa sababu elimu ni ya muhimu. Hapa Murang'a mimi nataka nikubaliane na nyinyi ya kwamba hiyo barabara tutatembea pamoja. Vile vile, ili kuweka msingi ya sawasawa, tumesema ya kwamba lazima pia tupange mambo ya kilimo, na nimeshukuru sana kwamba gavana wenu anapanga mambo ya kuhakikisha kwamba anawasaidia wakulima. Nimesikia vile amepanga mambo ya wakulima wa maziwa. Mimi nataka nimuongezee ya kwamba mwaka huu kabla ya Disemba tutapatiana hapa Murang'a milk coolers 20 ambayo itasaidia wakulima wetu. Tuhakikishe ya kwamba mambo ya kilimo ya dairy Tunaongeza mapato kwa wakulima wetu kwa kuwasaidia na milk cooling facilities so that we can increase the storage capacity, the chilling capacity, and also make sure that we can preserve our milk and we can even ensure that we now bring on board agro-processing and value addition. Hapa vile vile nimesikia vile mmepanga mambo ya manufacturing. Mumesikia kwamba tumeweka katika mipango yetu shilingi bilioni 1 ya kuanzisha special economic zone ya hapa Murang'a. We are going to gazette it and we are going to build to, tayari tumekubaliana na wale ambao tunashirikiana na wao so that we make sure that as we build the county aggregation and industrial park ambaye tumekubaliana na huyu Kang'ata ya kwamba wataweka 250 million na tutampatia 250 million so that farmers in Murang'a County can make sure that they can aggregate, they can value add, they can process, and they can go all the way to manufacturing of agricultural products for markets both in Kenya and beyond our borders. Tuhakikisha kwamba hiyo kazi inasonga mbele. Vile vile tumekubaliana kwamba ajenda yetu kubwa tena ni mambo ya kuzalisha nafasi za ajira kwa vijana wetu wa Kenya. Katika budget yetu tumehakikisha kwamba iko program ya housing. Hiyo program ya housing tunataka kuzalisha ajira milioni 1 kwa vijana wa Kenya. Tuko na program ya ICT ambayo mumesikia Waziri Eliud Owalo na yuko hapa. Tumekubaliana kila ward tutakuwa na ICT hub, mahali hawa vijana watapata ajira ya digital jobs. Tumekubaliana ya kwamba vile vile number 3 tuko na mpango ya export ya labor. Leo asubuhi nilikuwa na waziri ambaye anahusikana na mambo ya UAE hapa. Rais wa Germany alikuwa hapa akatuuliza mambo ya vijana wa kufanya kazi. Marekani wanahitaji vijana wa kufanya kazi. Canada wanahitaji vijana wa kufanya kazi. Our program is to export between 500,000 and a million jobs abroad so that we can increase the amount of remittance that come to Kenya and we can create opportunities for the young people of our nation. Hiyo mpango yote tumeweka katika budget yetu, ile enablers ambayo itatusaidia sisi kutekeleza wajibu huo, kwa sababu hawa vijana tunawasomesha, lazima vile vile tufikirie wakitoka shule watapata kufanya kazi gani. That is why we are now thinking across from making sure that we build capacities in our schools, in our colleges, in our universities, but also provide a pipeline for jobs so that our young people can get employment and they can make meaning of the education, the knowledge, the skills, the competencies they have acquired as they go through school and college and university. Hiyo mpango yote, watu wa Murang'a, tunataka tushirikiane, tufanye hiyo kazi pamoja. Kazi zile zingine zote ya maji tumekubaliana, maji ya Murang'a tuko na almost 5 different initiatives ya maji ya hapa Murang'a, na nataka niwashukuru watu wa Murang'a kwa kutusaidia maji ya Nairobi. Saa hizi tunakamilisha ile inaitwa Northern Collector Tunnel ambayo itatufikishia maji Nairobi, na tumesema kwa sababu mnatupatia maji Nairobi, pia na nyinyi tutawasaidia mkunywe maji Murang'a, because we want to share the resources that we have. Vile vile mimi nataka muelewe ya kwamba katika hii mpango pia ajenda yetu kubwa ni ya matibabu. Mimi nataka nishukuru gavana wenu, amefanya mpango mzuri, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Murang'a tumekubaliana tutafanya partnership kati ya national government na county government, hasa katika primary health na kuensure na kuhakikisha ya kwamba matibabu yanapatikana mashinani. Community health workers, community health promoters ambayo wako mashinani, tumekubaliana tutawapatia equipment, na namba 2 tutasaidiana na county kulipa mishahara yao.
Ndio tuhakikishe ya kwamba wana support mambo ya afya kutoka mashinani. Na tumesema kila nyumba 100 kuwe na community health promoter mmoja, muuguzi mwenye atakuwa na equipment, anaweza kukuja kukupima, apime sukari, apime pressure, kama uko na homa kidogo akupatie Panadol, usihangaike kwenda hospitali, ipatikane hapo nyumbani. Ndio kila mtu tuchangie katika kuendesha uchumi wa taifa letu la Kenya bila ya kuhangaika na kutafuta matibabu. Tumekubaliana watu wa Murang'a? So tunataka tushirikiane hivyo, tufanye kazi hivyo pamoja ili tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile mpango tumeweka ya kubadilisha na kutransform nchi yetu ya Kenya haiwezi kusimamisha na wapinzani wetu. Wale wapinzani kazi yao tunajua watafanya kazi gani, lakini kazi ya kuendesha maneno ya nchi na kuhakikisha kwamba Kenya inabadilika, sisi tumekubaliana. Serikali ya kitaifa tumehakikisha kwamba kama ni wabunge wetu tumemalizana na wao, tumepatiana pesa ya wabunge wote, kina Ndindi Nyoro na wale wengine, mfanye kazi ya wananchi. Tumetoa pesa yote ya counties, hakuna deni hata shilingi moja county yoyote inatudai. Mwaka ile iliyopita tulivuka mwaka na madeni ya counties, lakini mwaka huu tumesema hatutaki deni ya mtu, tumepatiana pesa yote for all our counties. County government sasa watekeleze wajibu wao, wafikishe ile services yao kwa wananchi. Na mimi nashukuru gavana wenu anafanya bidii sana, huyu muungwana Irungu wa Kang'ata wa barua. Sasa siku hizi andikangi barua kwa sababu kazi yote iko sawa. So mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutahakikisha ya kwamba Kenya iko salama. Sisi ni nchi ya demokrasia, sisi ni nchi ya amani, hatutaki fujo, hatutaki vita na hatutaki mtu yeyote atuletee fujo ama vita, because we do not have time to fight as citizens. We want time to work on the economy and to make sure that we grow our country and make sure that we live in a prosperous country. Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu bado niko na shughuli ingine. Vijana wa Murang'a, wazazi wa hapa Murang'a High School, tumefanya mambo mingi pamoja na nyinyi. Nimepatiwa orodha mrefu hapo sana ya mambo bado mnahitaji, na kwa sababu nimefika hapa leo, huyu Mwaura hakunipanga vizuri, hakuniambia iko kazi ya kufanya. Aliniambia tunakuja kufungua dining hall, lakini kwa sababu nimefika, nitapanga huyu Machogu atawaletea milioni 10. Mwanzie hapo, mwanze hapo, msukume, alafu nitawapata mbele, si ndio? Si huyu Mwaura atanitafuta kama kuna maneno, na huyu Kuria si rafiki yangu atanitafuta kukiwa na maneno. So tutaanza hapo, alafu nitajua na nitaelezwa progress ya vile mnaendelea. Nimesikia kuna asbestos, nimesikia kuna maneno ingine, nimesikia kuna maneno ingine. Na ule Wainaina, ule president wa council ya hapa, huyu jamaa huyu amesema ya kwamba basi iko na mguu iko puncture ama nini, so nitawaongezea basi ingine moja nitume, ndio sasa muendelee na kusukuma hiyo maneno, si mtajipanga hapo? Lakini basi ya kwenda Mugoiri Girls hapana, basi ni ya kwenda ile mtu huyo alisema, huyu Wainaina alisema mnataka kutembea Kenya, mjue ni nini inaendelea na mpange mambo yenu ya masomo. Kwa hivyo asanteni sana vijana wa Murang'a, asanteni sana wazazi, tushirikiane na viongozi wote, na watakia baraka ya Mungu. Thank you very much. God bless you.